Na ukosefu wa ajira, washikadau wameanzisha mikakati ya kuimarisha ujuzi, ajira na uwezeshaji wa biashara kwa vijana wa kike kati ya umri wa miaka 18 hadi 35, hususan katika sekta ya uchumi wa bahari. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa sera hizo mjini Mombasa, afisa mwandamizi wa Bright Monday Foundation Geraldine Chepchirchir amesisitiza umuhimu wa sekta ya utalii kuimarisha uchumi wa Mombasa. Aidha, wanawake wametajwa kama nguzo muhimu katika sekta hiyo, huku wakiendelea kukumbana na changamoto za pengo la ujuzi, nafasi chache za uongozi na ukosefu wa nafasi za ajira. Licha ya hayo, zaidi ya wanawake 217,000 kote nchini ndani ya miezi 18 watapokea zana za kujikita katika soko la ajira, huku sekta ya utalii ikipewa kipaumbele.
So through the Gen Kazi program, which is a partnership with the Mastercard Foundation, what we are doing is we are supporting our young people with skills. So we are upskilling them and reskilling our young people between the ages of 18 to 35 with soft skills training, with employability skills, and also entrepreneurship, particularly for those who want to start and run businesses. So we're really excited about this partnership with Mastercard Foundation, because through this partnership, we have been able to reach over 210,000 young people through training, and also just placed about 30,000 young people into work, which is really, really, really impactful.
Ya, kwa sasa nafanya mambo na beauty and fashion designer. Ya, kwa hii function naona itanisaidia sana. Ya, na inanisaidia cause tunafundishwa a lot of things kuhusu business na kujiendeleza kimaisha kama mimi kijana.
We want to connect our young people to dignified and fulfilling work. As I'd mentioned, we are mandated by the foundation, but also looking at Brighter Monday's mission, which is to bridge the unemployment gap here in Kenya and Africa. So we are here to support our young people with skills, with the relevant skills that are market-driven, support them get access to these opportunities. And for those who do not want to get employed, support them with entrepreneurship training, with mentorship, with coaching, to ensure that they get access to dignified and fulfilling work.